Leo studioni tuko naye Mary Ruguru Wanjiru ambaye ni mwathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Hujambo?
Sijambo.
Karibu sana.
Asante.
Umepona kidonda?
Nimepona na naendelea.
Haya, utatueleza mingi zaidi. Na pia tuko naye Betty Adera ambaye ni mtatuzi wa migogoro katika jamii ambaye amekuwa akihusika katika kuwaleta ama kutafuta suluhu ya migogoro ambayo ilitokana na machafuko hayo na kuleta jamii pamoja. Shukrani sana kwa kuwa nasi Betty.
Asante.
Naam, kabla sija kuja kwako utueleze nini ambacho mnakifanya. Tuanze kwanza kwa kusikiza kisa chako Mary. Nini ilifanyika mwaka 2007?
Ilikuwa wakati wa kazi endelee, wakati wa Kibaki akininia term ya muhula wa pili. Saa kwa sababu mi ni kiongozi kwa jamii yangu, mi ni kiongozi wa vijana na pia mwanaharakati. Nilikuwa kwa campaign trails za Kibaki tena. So juu nilikuwa pande ya Kibaki na yeye ni ako pande ya Raila, tulikuwa na conflicts mingi sana nyumbani. Ya kwanza alianza kukua ana feel sifai kukua na participate kwa nini kama hizo za ma campaigns na nini, but mimi nilikuwa naona tu inabidi niende juu kama ni chakula amekataa kuanza ku provide mpaka chakula kwa nyumba, mpaka nyumba inafika extent tunafungiwa nyumba. Sasa ile kitu kidogo nilikuwa napatanga kwa hizo campaigns ndio nakuja mtoto anakula. Kuliendelea kukakua kubaya sana mpaka extent ikabaki sasa siwezi vumilia tena juu akikuja kila wakati ni mlevi kwa nyumba, hatusikizani. Yeye ana feel sifai kukua kwa mrengo hiyo yenye niko na ni kidemokrasia, mimi nina msimamo wangu na sifai kukua nazuiwa kulingana ati na yeye juu yeye ana support pande ile ingine, lazima ni support pande hiyo. Ikakuwa juu amekataa kuprovide na nyumba inaelekea kufungwa, tulifungiwa nyumba. So mimi kwenye nilienda nikaomba msaada, nilienda kwa mzee Mkikuyu mwenye alitushika ugeni mimi na mtoto wangu. Kwenda huko pia alitufuata juu hakuwa na mahali pa kuishi. Alikuja huko na ikakuwa pia venye alikuwa amekaa huko, ata confront mpaka mwenye ametusaidia na mahali kwa kukaa, akituambiaga anaweza atatuua na ana threaten akisema Raila akiingia nitaona vibaya na atatufanya vibaya na huyo mwenye amenisaidia na mahali pa kuishi. Kwa sababu ilifika mpaka ule akaona hakuna venye atatusaidia na mahali pa kuishi, niko na mtoto na pia mwanaume mwenye anafaa kunisaidia pia amekuja anaishi pale kwa hiyo nyumba. So akamwambia juu pia ashaona ni ukweli hivyo venye zile malilio nilimwambia, nikamwambia venye tunataabika, tunakosa hata kitu ya kukula, tumefukuzwa nyumba. Akaona ni ukweli juu alikuwa anaamka asubuhi mapema, anaenda kazini, anarudi usiku amelewa na hakuna kitu yoyote anafikiria ati tuko pale hata anaweza saidia kitu chochote. Saa ili happen mimi nikaonelea kitu inaweza nini ya kabisa ni tuachane, na ikafika hiyo extent ya kuachana juu ilikuja ikakuwa ni worse. Hata baada ya kuachana ile unaweza mwambia si hata support mtoto hata kama ni venye anaweza kula hawezi, na anasema vizuri mimi ni Mkikuyu na hakuna venye anaweza kuwa na mimi na mimi ni wa mrengo tofauti na yeye.
Na Kibaki alipotangazwa mshindi, nini kilifanyika?
Venye alitangazwa mshindi ndio hiyo time sasa alikuwa anakuja anatuambia ingekuwa ni Raila ametangazwa angetufanya vibaya, plus na huyo mwenye nilikuwa naishi kwake. Ikakuja ikakuwa ni nia sasa nilikuwa nisharidhika na nataka kukaa maisha yangu kivyangu juu niliona hatuwezani.
Na sababu zake za kuzua hizi tofauti au tofauti hizo zilizokuwepo baina yenu zilikuwa ni nini? Tofauti zilizohusu nini haswa? Nini ambacho labda hakukipenda kutoka yale ambayo ulikuwa ukiyafanya, au wewe binafsi ulikuwa unapenda kile ambacho alikuwa akifanya na yale yule alikuwa akimuunga mkono?
Mimi nilikuwa napenda yeye, mimi sikuwa na shida na yeye hata akisupport nini yake, kwa sababu huo ni msimamo wake na mimi nilikuwa na msimamo wangu, na tena singemsikiza kwa sababu pale penye ananikataza ndio mali natoa kama ni pesa ile mtoto anakula kwa hizo shughuli za kisiasa, ndio nikipewa 200 mtoto wangu akuje akule. So niliona tu tutatofautiana na itabaki nisimame na msimamo wangu.
Na hakukueleza kwa nini chuki yake ilikuwa inahusu nini?
Chuki yake ilikuwa tu ni kwa nini mimi na support Kibaki na yeye ana support Raila na tuko kwa nyumba moja. Hiyo ndio ilikuwa shida kubwa.
Na ikafika mahali anataka hata kukuua na mtoto.
Mpaka ana threaten kabisa, mpaka nakumbuka venye Kibaki alitangazwa mshindi, alinipata nikipanda kwa nini, ilikuwa around saa moja, saa moja nikipanda kwa stairs nikienda, alinivuruta nyuma akataka kunibingirisha kwa stairs na akaniconfront vibaya sana, alikuwa na uchungu sana.
Kwa hiyo nini ya kukua, mimi nilikatana na nini zake, sikumsikiza venye alikuwa anasema maneno ya kusupport mrengo yenye mimi sikuwa na roho ya kusupport.
Na tangu mwaka 2007 hamjaonana?
Si unaona mahali anafanya kazi, na hata tukionana na yeye akijaribu kuleta nini za ati nirudi nyumbani, mimi roho yangu ilikataa. Juu niliona kabisa kama tofauti za kisiasa zitatuma tufike mpaka mahali anaweza niambia anaweza niua, sina imani na yeye ati na nitaishi na yeye kwa nyumba na tukae na amani. Yeah.
Mara ya kwanza mmeonana tangu mwaka 2007 ilikuwa ni lini?
Namuonanga mara moja moja juu mahali anafanya kazi, anafanya yeye ni makanga kwa wa namba 26. So naweza kuwa labda nikipita nimuone hapo, but tunasalimiananga tu habari yako, ananiuliza mtoto wako aje, mtoto yuko salama, na tunaachana hivyo.
Na Betty, nini haswa ambacho kiliwavutia kama wakfu huu kuanza kushughulikia mambo ya waathiriwa mwaka 2007 na ni nini ambacho mmekishuhudia kufikia sasa?
Mwaka wa 2007 mimi mwenyewe nilikuwa naishi Kisumu na nilikuwa naishi karibu na Kondele, pahali ghasia yote yenye ilifuatia uchaguzi ilikuwa inatendeka wakati huo. Mwenyewe nilikuwa hata na majirani na marafiki wangu walikuwa wanatoka kwa kabila tofauti tofauti, na wengi wao walinikujia ili Betty tusaidie tutoke hapa turudi makwetu. Kando na hayo pia nilikuwa na marafiki wengi ambao walikuwa wanaishi Rift Valley, na wengi walikuwa wananisimulia hadithi vile wakati hiyo rabsha ilitokea baada ya hiyo uchaguzi, wengi wao wazazi wao walikuja wakawachukua kwa wenye walikuwa wanatoka kwa kabila fulani, lakini walikuwa wameolewa na kabila fulani. Sasa nilijua familia nyingi ambao zilisambaratika, ndoa mingi zilisambaratika kwa sababu ya uchaguzi. Alafu sasa kukawa na ile swali ya watoto, je, mtoto ukiwa na mama Mkikuyu, baba Mjaluo, mama Mluya, baba Mkikuyu, ama kabila ile, any of those tribes. Sasa huyu mtoto wakati rabsha inatoka, mtoto ni wanani na mtoto aende wapi? Case kama ya Mary sio Mary peke yake. Ni case mingi ilitokea 2007, 2008 na hata hii uchaguzi ya juzi ya Agosti tarehe 8 pia kufuatilia cases za wasichana ambao niko nayo kwa group yangu na wanawake, cases kama ya Mary pia ni mingi. Lakini swali ambayo tunajiuliza na ambayo inatufanya tufanye kazi ya kudumisha amani na kuongea maneno ya haki ni ya kuwa tunaona kama kuna tension mingi hapa nchi yetu, na sana sana wakati wa uchaguzi ndio sasa hiyo tension inazidi. Na ikikuta familia ambayo ni mixed marriage, bibi anatoka kwa kabila fulani na bwana anatoka kwa kabila fulani, unakuta kuwa wakati huo ndio sasa ile tension inazidi, na tension ya nchi yote unakuta inaingia mpaka kwa bedroom. Sasa huko kwa bedroom kukirusha gasi ya huko, unakuta kama akukaliki ndani ya hiyo familia. Sasa ujumbe wetu tunasema ya kuwa kama Wakenya tunafaa tuangaliane kama Wakenya. Mtoto kama wa Mary sio wa mtu yote, huyo mtoto ni Mkenya na anafaa apate haki yake kama Mkenya. Kwenye kipindi ambayo tuko sahihi, ninakutana na cases mingi za watoto ambao wana experience violence, wana experience discrimination kwa sababu mama ameolewa pahali fulani na ameenda huko na mtoto ambayo alizaa pahali fulani na bwana ambayo anatoka kwa kabila tofauti na mwenye amemuoa sahihi. Sasa hapo ndio sisi tunaona ya kuwa kama Wakenya tunafaa turudi mezani. Tunafaa tuongee kama Wakenya. Tujiulize ya kuwa kama nilikuwa kwa sababu nilikupenda, nini imefanyika sasa ndio nishtuke ya kuwa kumbe unatokanga kwa kabila tofauti. Ni gumzo ambao Wakenya wanafaa waichukulie sana kwa manani wakati huu and also going forward.
Na kufikia sasa ni watu wangapi, waathiriwa wangapi ambao mnawashughulikia? Na mmeweza kutangamanisha familia ngapi?
Sahi kwa kaunti ya Nairobi, record ambayo tuko nayo tuseme ni kama familia 32, ambao kesi zao ni tofauti, lakini unakuta ni rabsha ilitokea kwa sababu bwana na bibi wanatoka kwa kabila tofauti, alafu inafuata matangazo ya uchaguzi. Yeah.
Tukirudi kwako Mary, unapoangalia mazingira yalivyo kwa hivi sasa, kama mmoja wa wale waathiriwa ambao amewataja, inakufanya unahisi vipi?
Mimi nasikitika sana kwa sababu wakati ule tulipatana Tulipatana akijua mimi ni Mkikuyu na yeye ni wa kabila yake, na kulikuwa na amani na mapenzi kwa hiyo nyumba. But wakati wa siasa imekuja ikakuwa sasa hanioni kama mke wake, ameanza kuniona kama Mkikuyu. Imeanza kuingia mpaka mtoto anatesekea hapo, anasahau ni mtoto wake anateseka, kwa sababu kama saa zile amekataa kuprovide hata chakula, ni mtoto wake anaumia. Hata kama ni mimi anataka kuumiza, mpaka mtoto wake anaumia. Tulipoachana na yeye nilienda nikafikiria nimepona na nikaanza tena uhusiano wa kimapenzi na mwanamume Mkikuyu. Sasa nikifikiria ati juu kule kulikatani kwa Mjaluo, nikachukuana na mwanaume Mkikuyu mwenye alidhulumiwa sana, tena ni mtoto wangu. Juu mwanamume huyu na yeye alianza kusikia, alianza kukuwa na ile hisia ya kuwa huyu si mtoto wangu, mpaka mtoto anaanza kunotice. Ananiuliza, mami, inamaanisha baba nini juu nilipata mtoto mwingine msichana na yeye akakuwa yeye hashughulikangi na huyu mtoto mwenye amenipata na yeye. Yeye kama ni kununua labda anunulie huyu mtoto wake. Sasa huyu mtoto alinotice na akaanza kuniuliza, mami, kwani wewe ndio unaninunulianga na baba ananunulia dada yake? Sasa anamnunulia vitu juu hajawahi ona hata siku moja amemnunulia kitu. Ikakuja mpaka akakuwa mconfrontational kwa mtoto, anaanza kuconfront mtoto, anaanza kukua mninia mpaka anaongea matamshi mpaka mtoto anakam kurealize kumbe huyu si baba yangu. So mimi nasema hizi maneno ya kugawanishwa kwa msingi za kikabila, sisi kama wamama sisi ndio tunaumia sana. Juu yeye anaweza kuwa anaona ule mtoto si wake, but mimi wote wawili ni wangu. Yeye akifili yeye hakumzaa huyu na ataanza kuwagawanisha kwa misingi ya kisiasa ya kikabila, ni mtoto wangu ataumia. Na tulienda pia yeye tumeachana juu ilikuja ikakuwa mpaka sasa mtoto hatuna amani kwa hiyo nyumba, na mimi nikaamua nikae sasa nang'ang'ana kulea watoto na mikono yangu miwili, na ni watoto na mababa, na ni kwa sababu tu ya maneno ya ukabila ndio ilituma maneno kama haya yote yakatokea.
Na mnapo simulia haya, tulikuwa tumeuliza mtazamaji iwapo taifa kwa sasa linatambua athari za misimamo mikali ya kisiasa. Asilimia 34 peke yake ndio wanasema ndio, asilimia 66 wanasema la. Bado kama taifa hatujui athari ambazo zinatokana na misimamo mikali ya kisiasa. The Beast anasema taifa ni kama limesahau kabisa, ni sisi raia tumebaki na jukumu la kujitenga na athari hizo. Form 34A anasema la, halitambui, ndio maana bado watu wameshikilia misimamo bila kujua taifa linapoelekea. Gibbs Cliantos Omigo anasema Zubeida, hapo siwezi cause hii ni mchezo kidogo sana, acha tufanye uchaguzi tarehe 26. Unatuambia unatutumia ujumbe huo kutoka Nyamira. Kevin Otieno anasema ndio, misimamo ya mikali ndio ilifanya tukapata demokrasia hapa nchini. Hesbon Masibo anasema la, ni nguvu vigumu mno, naomba viongozi wetu waheshimiane. Katika zile kauli za mwisho, unapoangalia mazingira ya kisiasa yalivyo kwa sasa, tunaporejelea marudio ya kura ya urais, nini ambacho kinakuingia katika fikra zako au ni nini ambacho ungependa kukiona kama mmoja wa waathiriwa?
Mimi chenye naweza taka kuona ni kama sisi wenye watu wa chini tusijibebe ati sisi ndio tunaaniniwa hivyo. Mimi kwanza kisa yangu ilinishtua sana. Nilikuwa nafikiria ni sisi wanawake wa mashinani ndio tunakumbana na nini kama hayo na masaibu kama hayo. Nilishtuka sana nikisikia mpaka from the elite, watu kama kina Betty Adera pia hao wana history, masaibu yenye yashawahi wakumba kwa maneno ya nini ya vita za kijinsia nini kama hizo pia wanakumbana nazo. Mimi kitu naweza advice ni kama nini hawa wenye viongozi wenye tunapigania huku chini hakujui. Mimi naweza kuwa ninasimama na msimamo wangu ati mimi ni Mkikuyu, while saa zile napata nini kama hizo huku chini, Uhuru, mtu kama Uhuru hanijui, ama Kibaki kama huyo hangenijua huko chini na zile vitu tunaendelea za huku chini. It's about mtu akae na stand yake, ajue ni wapi anaelekea na ni mwelekeo, hiyo mwelekeo yake itamuelekeza wapi. Juu kama saizi ni nyumba mingi sana zimebomoka, na zimebomoka kwa sababu ya masaibu kama hizo. Tumeingiza maneno ya ukabila, imefika mpaka kwa nyumba hatukai na amani juu mimi nasikia wewe ni Mjaluo na huwezi niambia nianze kusupport Raila na mimi nataka kusupport Uhuru. So ni sisi wenyewe tukae na kuwa na hizo nini majukumu ya kujua unafanya uamuzi wako Na ukijua itakusaidia ama itakuadhiri vipi.
Na Betty, tufungie kwa kauli zako kwa ufupi naomba.
Nikifunga, ningependa tu kusema ya kuwa tuelewe kama Wakenya ya kuwa wote sisi ni Wakenya. Sisi ni wa Mungu mmoja. Sisi ni watu, sisi ni kitu kimoja. Alafu pia tuangalie ya kuwa tuseme mapenzi haina macho, love is blind. Lakini chuki pia haina macho. Lakini tofauti ya hizo mbili ni ya kuwa mapenzi inajenga, chuki inabomoa. Sasa kwetu sisi kama Wakenya tukae chini tuongee kama jamii, kwa sababu maneno ya siasa sahii hai affect ndoa peke yake, ina affect hata watu kazini, vile watu wana relate kazini, penye watu wanafanya biashara, penye watu wanaishi.
Naam.
Sasa sisi kama Wakenya hatuwezi endelea mbele tukibeba chuki ndani ya roho yetu.
Naam.
And I'm for peace.
Naam, shukran sana. Sitaki hata kuongeza la zaidi, natumai aliye na sikio amesikia. Tumekuwa naye Mary Ruguru Wanjiru ambaye ni mwathiriwa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Shukran sana kwa kutueleza kisa chako na ushauri wako, na pia tumekuwa naye Betty Adera kutoka wakfu ambao unahusika katika utatuzi wa migogoro katika jamii. Shukran sana pia kwa muda wako na furahia kazi nzuri ambayo mnaifanya katika jamii.
Asante. Asante.
Ni siku 5 zimesalia kabla ya marudio ya kura ya urais. Uamuzi utakaoufanya ufanye kwa busara. Jina langu ni Zubeida Koome. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya nasema shukran za dhati. Tukutane siku nyingine Mungu akitujalia, na kutakia wikendi njema. Wazia hili swala la amani na athari ambazo zinatokana na migogoro katika jamii, kwani wewe binafsi ndio utakayeathirika au vipi? Asanteni sana. Happy Mashujaa Day.